Mwigizaji Johari ambaye amedumu kwenye tasnia ya filamu kwa zaidi ya miaka 20 amefunguka siku leo mbele ya waandishi wa habari wakati aliporudi kwa watoto yatima na kuweza kuwapatia msaada ikiwemo kula, kuimba na kuenjoy nao, ikiwa baada ya mafanikio ya miaka miwili ya kampuni yake ambayo amekuwa akiisimamia inayojihusisha na shughuli za utayarishaji wa filamu, tamthilia na mambo mengine, kurekodi pamoja na kujihusisha hata na mambo ya kutoa habari. Johari ambaye ameeleza mengi ikiwa ni siku kadhaa tu toka aliposhinda tuzo kule nchini Zambia na kurejea nayo Bongo, ambapo ameona ni vyema kuja kushukuru kwa kuweza kuwasaidia wale wenye uhitaji na yatima, ambapo usiku wa leo ameamua kuyafanya hayo. Amefunguka akagusia ishu ya yeye kushindwa katika kampuni ambayo alikuwa akifanya kazi na Ray Kigosi, of course ile ya nyuma ambayo ilikuwa inajihusisha na mambo ya filamu. Ameeleza zaidi sababu ya kuacha na kumwachia Ray kila kitu na kwenda kuanza upya, ambapo leo hii ana kampuni nyingine iliyoweza kupata mafanikio zaidi na kuwa na tamthilia ambazo zinafanya vizuri mpaka kushindania tuzo.
Kisa kikubwa cha kuweza kufanya nani hii, kwanza sisi kama Empire Lokoma tunatoa shukrani kwa ajili ya kazi zetu zote, kwa sababu sasa hivi ni miaka miwili toka tumefungua hii kampuni. Na pia sisi Empire Lokoma tumekuwa sana tukijihusisha na mambo ya kijamii kwa kimya kimya na kuweza kuwa tunaenda kwenye vituo mbalimbali, tunasaidia kwa vitu mbalimbali, lakini tukasema hapana, kwa mwisho huu wa mwaka kwa kuweza kumshukuru Mungu, na hasa yani leo ni siku ambayo ni ya kushukurani, yani ni ya shukrani duniani. Kwa hiyo tukaona kwamba hichi kitu tufurahi na nani, tukaona kuwa tuwachukue watoto ambao na wenyewe wana uhitaji, tuweze kufurahi nao, tuweze kutoa shukrani zetu kwao, kwa sababu hata na wao pia wanahitaji faraja, hata na wao pia wanahitaji kufurahi, hata na wao pia wana mahitaji ambao wanataka. Kwa hiyo sisi tumeamua kurudisha shukrani zetu kwa jamii na hasa kwa watoto ambao ni yatima na pia ni watoto ambao wanaishi kwenye mazingira tofauti.
Okay, sawa. Ni hii back to society ni wewe baada ya kupata tuzo au ni kampuni tu imesema haiwezekani, inabidi tufanye tu tule nao pamoja? Ni wewe baada ya kupata tuzo ama ikoje?
Naweza nikasema kwamba sisi hii hapa si kwa sababu ya tuzo tu, lakini ni kwa sababu ya matukio yote ambayo tumefanya kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumeamua mwisho wa mwaka hapa kwa leo tarehe 23 tuweze kufanya hii kitu. Kwa sababu kwanza naweza nikasema kwamba tumefanya kazi nyingi, tumefanya series zaidi ya 2 na tumefanya, yani ni kazi nyingi ambazo tumezifanya kwenye kampuni kama kampuni. Kwa hiyo kikubwa tulichoona ni kwamba lazima turudishe shukrani kwenye jamii, ndio kama hivyo.
Sawa, katika hayo mlioyafanya kama kampuni kwa miaka miwili na mmefanikiwa, tumfahamishe Mtanzania mafanikio yapi mmeyapata hasa kupitia hizo series mbili na mengine ambayo mmeyafanya.
Mafanikio ni mengi sana ambayo yapo, na mafanikio huwezi kuyamention kwa moja moja au kuweza kusema hivi, lakini kikubwa tu tulichopenda kwamba matarajio yetu tuliojiwekea na malengo yetu kidogo tulioyaweka yanaanza kwenda na kufika mbali, kwa sababu malengo yetu nadhani hata mwanzo wakati tunafungua hii kampuni tuliweza kuambia ndugu zetu waandishi wa habari kwamba sisi malengo yetu tunataka tufanye kazi kimataifa, tunataka kazi zetu zifike juu zaidi. Kwa hiyo tukiangalia katika kazi zetu tulizofanya, kwanza tumeweza kufanya kazi na nchi mbalimbali, pia kwenye kazi zetu tumeweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali kutoka Nigeria. Pia tumeweza kupata tuzo kutoka East Africa, kazi bora. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda, yani malengo tuliojiwekea yani yanaenda, tunayaona kabisa. Kwa hiyo lazima turudishe shukrani.
Sawa, tunakuona wewe front kwa sababu ya face na uigizaji. Lokoma una hisa ngapi? Tuiongee vizuri kwa asiyejua ajue.
Yani kiukweli sijui hata nisemeje, lakini yeah.
Au ziko full, tuseme tu full hisa. Kila kitu cha Lokoma ni Johari kakianzisha na kukipigania yeye mwenyewe.
Kila kitu cha Lokoma mimi nipo, lakini pia niko na mwenzangu, siko peke yangu. Ya, niko na mwenzangu hapa anaitwa Chief Kikombe, na yeye pia ni mmoja kati, yani ni shareholder, tuko shareholder wawili.
Sawa, kabla sijamuuliza yeye, kuna kipindi uliwahi kuwa na kampuni na Ray Kigosi na baadaye ikaja kufa, na sababu kubwa ilidaiwa kuwa kuvunjika kwa uhusiano wenu ndio kulipelekea kampuni kufa. Ndio hivyo tulikuwa tunafahamu. Na huyu ambaye mko naye share sasa hivi, mna makubaliano gani ili tusije kuona na yenyewe siku mkigombana nyinyi wawili au mkishindwana nyinyi wawili, basi na kampuni na yenyewe inakufa?
Cha kwanza sisi tunafanya kazi kama kazi, na katika maisha huwezi kukosea mara mbili. Kwa hiyo kama ulikosea mara ya kwanza lazima utajifunza tu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba niko Empire Lokoma kwa ajili ya kazi, na niko kwa ajili ya mikataba ambayo tumewekeana na nidhamu ya kazi ambayo tumewekeana. Kwa hiyo sisi ni tunafanya kazi kwa mikataba na tunaheshimu sana mikataba yetu na heshima ambayo tumejiwekea sisi ili kuweza kufanya kazi.
Kwa Ray Kigosi ilikuwaje? Kipi kilipelekea kampuni ikafa wakati tunajua kama ni uhusiano ungeweza kufa ila kampuni ingeweza kuendelea?
Hapana, kila kitu kina mwanzo na kinafikia mwisho. Hata hizi kazi, unaweza ukawa leo unafanya kazi sehemu fulani ukahama ukaamua kufanya kwingine. Siwezi kusema kwamba kuna kitu kilisababisha labda kampuni ivunjike, lakini mimi naweza nikasema tu kwamba niliamua kuanzisha maisha mengine tofauti na yale. Ndio maana hata mtoto anaanza nyumbani kwao maisha, baadaye anahama anaenda kupanga sehemu nyingine.
Kwa ulimwachia kampuni Ray.
Kwa hiyo yani mimi niliacha ili nikaanze maisha mengine.
Lakini vifaa na vyote ambavyo vilikuwa mle ndani ya kampuni mliishia pamoja kwenye manunuzi.
Ya, tulishare, lakini naweza nikasema kwamba siko hapa kwa ajili ya kuongelea sana habari hiyo kwa sababu ni vitu ambavyo vilishaisha na nilishavisahau. Niko hapa kwa ajili ya kuongelea habari nzima ya Empire Lokoma na kutoa shukrani kwa ajili ya vyote ambavyo nimeweza kunani.
Okay, sawa. Kazi ya Lokoma Empire ni nini sana sana? Ni movie ama kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika nyuma ambavyo pengine labda sisi hatuvijui, mashabiki wa Johari na Lokoma Empire ungependa kujua kazi sana sana ni movie tu peke yake ama?
Hapana, kazi ya Empire Lokoma sio movie peke yake. Kwanza tunafanya vitu vingi, tunafanya documentary, tunapiga picha, tunatengeneza kazi mbalimbali ambazo watu wanatuletea, tunatengeneza pia kazi za watu, tunafanya kwenye maharusi. Yaani ile ni production house. Kwa hiyo chochote kinachohusiana na production pale tunafanya. Tuna mambo ya TV online, radio online. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavifanya pale Empire Lokoma.
Okay, sawa. Kupitia Empire Lokoma kuna baadhi ya wasanii ambao pia wameshawatoa tayari, wameshaanza kuonekana.
Wapo wengi. Kwanza mimi asilimia kubwa ya wasanii ambao nawachezesha kwenye kazi zangu, asilimia kubwa ni wasanii ambao ni wachanga ambao nimewatoa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukiona wasanii wengi ambao wameng'aa katika series ambazo zinaendelea, wote wale ni wasanii wangu.
Okay, sawa. Na Lucy pia yuko chini ya Lokoma, sio?
Ya, Lucy naye yuko chini ya Lokoma na kama hivyo unavyomuona amepata tuzo kupitia series ya Lokoma. Ya.
Sawa, labda unge pengine kwa mtu ambaye hajui ni tuzo ipi ambayo na ipi ambayo umepata, ungewaambia nini mashabiki wa Lokoma na kwako Johari kwa ujumla?
Cha kwanza mimi nimepata tuzo ya kupitia series ya Wimbi. Series ya Wimbi ni series yetu ambayo inaonyeshwa DSTV, na ile series ya Wimbi imepata tuzo series bora East Africa. Ya, kwa hiyo zilikuwa series nyingi tu ambazo zimetoka sehemu mbalimbali, lakini yenyewe ikawa imepata tuzo. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana na pia nawashukuru sana watu ambao waliweza kunipigia kura, mashabiki zangu, na pia nawashukuru sana wadau, mashabiki, wasanii zangu, kwa sababu bila wao kuweza nisingeweza kufanya ile series iwe series bora. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania, nashukuru sana watu wote sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata hiyo tuzo.
Okay.
Sawa, una miaka zaidi ya 10 kwenye filamu na industry kwa ujumla, ushapigana vita vingi Johari. Hii ni tuzo ya ngapi ambayo umeichukua?
Nikiwa Empire Lokoma hii ni tuzo ya kwanza, lakini mimi kama Johari nilishapata tuzo nyingi sana kwa sababu nimeanza muda mrefu na sio miaka 10 tu, ni kama miaka 24 hivi kwenye tasnia.
24.
Kwa hiyo
Okay, lakini hii ni tuzo ya kimataifa, huje kupata kimataifa lakini.
sikuwahi kupata tuzo ya kimataifa zaidi ya hii ambayo nimeipata nikiwa Empire Lokoma.
Okay.
Sasa unajua kwa nini nimekuuliza miaka mingi ambayo uko nayo kwenye industry na tuzo? Kuna kipindi zilitokaga tuzo wakati zimeanza tuzo za hapa nyumbani, yalizibuka maneno, amewapa tuzo watoto, kuna kina Johari walikuwa muda mrefu, kwa nini wasipewe tuzo za heshima kwa kile walichokifanya enzi hizo na kina Kanumba? Ndio maana nikakuuliza hivyo.
Yaani tuzo nilizowahi kupata nimesema ni nyingi, lakini pia mimi naweza nikasema kwamba kupata tuzo au kukosa tuzo si kwamba labda ni msanii hafai au hajui kufanya kazi, hapana. Hiyo inategemea tu kwamba huyu msanii kitu alichokifanya kwa muda huo ni hiki na anaweza kufaa kupata tuzo hiyo. Kwa hiyo hata kipindi kile walivyopewa wale watoto, kwa sababu ukipewa tuzo inamaanisha umeambiwa kwamba fanya zaidi na zaidi. Yaani kuna deni ambalo umewekewa. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema kwamba kwa mimi sitaki kuongea mengi, napenda tu kuambia mashabiki zangu kwamba wamenipa deni, nitaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Tumsikie shareholder naye, eh? Bwana unaitwa nani? Jitambulishe kwa Tanzania.
Mimi naitwa CK.
Sikewe ni nani hapo Lokoma?
Ba, mimi ni CEO.
Okay, ni mtendaji mkuu tuseme.
Ndio.
Hebu tuambie kwa hiki ambacho kinafanyika leo una lipi la kuongea?
Hii kwa leo ni tuseme ni Happy Thanksgiving, tuseme Thanksgiving. Thanksgiving ni kitu ambacho unakishukuru na kutoa. So ndo kitu kwa leo ambao naweza kasema ni topic kwetu sisi, ndo tunatoa kusaidiza. Kusaidiza kwa wale wengine ambao wanacho lakini sio kikubwa, ila ni kile ambacho sisi tunacho tukawapa watu wengine, tuwape watu wengine.
Sawa.
Okay.
Labda kwa haraka haraka tujue ulikutana vipi na Johari, na tunajua ni partner mwenzako, kazi zikoje, ushirikiano ikoje?
Kwa ushirikiano kama hivi ambao mmeona hapa, lakini hapa mimi sitaki kuongea tumekutana vipi, nataka tuongelee hichi hapa kwanza. Hichi hapa ambacho tuko nacho cha watoto kuwasaidia, kuwapa nini tulichokuwa nacho basi. Kuhusu Johari mambo mengine, mtafute siku nyingine.
Sawa, tumalizie, utawaahidi nini Watanzania kuhusiana na Lokoma kufanya mazuri, Lokoma Empire, kwa tunaona mmefanikiwa kwa miaka miwili. Tutegemee nini miaka mingine?
Utarajio wetu ni mkubwa. Kwanza tutakuwa kila mwaka tutakuwa tunafanya na baada ya miezi mitatu tutakuwa tunafanya kitu kama hichi. Tutatembea mikoa yote. Tutakuwa tunaenda kuwapa, tutapita kwenye mahospitali, tutapita sehemu nyingi, tutakuwa tunafanya kitu kama hicho.